Watazamaji wetu wa Ukuu wa Mwaafrika, chaneli yetu pendwa kabisa. Leo kwa mara nyingine tena tuko na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, teacher wa maticha na teach paka maticha. Upo?
Shaanza mambo yako.
Ni mimi na wewe sasa, yani sitakuacha. Kulingana na mambo mengi ambayo yanaendelea huko duniani sasa, naona mambo yanazidi kuwa mambo. Yaani mambo yanazidi kuwa moto moto, ni fire, ni moto wa kuotea Ulaya. Bana, kuna habari moja inasikika kwamba Waarabu wanamdhihaki Benjamin Netanyahu. Sasa hizi ni dhihaka za namna gani? Na amewafanya nini tena Waarabu wetu jamani? Hebu weka maneno.
Kwa wewe kila ukisikia habari unakuja kuniuliza mimi.
Mimi ni shushushu. Na mimi ni shushushu mwenye akili nyingi, maana nakuja kuuliza kwa watu wenye akili nyingi zaidi yangu. Au sio?
Sawa sawa.
Ehe.
Kwanza hii ni kutokana na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu, inajulikana kama UAE, United Arab Emirates. Kwa hiyo ni huyu rais anaitwa Mohammed bin Zayed. Sasa huyu rais alikuwa kwenye mazungumzo ya simu yeye pamoja na Netanyahu. Unakumbuka baada ya tukio hili la tarehe 7 mwezi wa 10 kutokea, Wapalestina walizuiliwa wasiingie wapi Israeli, kwa kile ambacho Israeli alidai kuwa anaweka ulinzi. Na wafanyakazi wengi sana ni Wapalestina wanaofanya kazi wapi? Israeli.
Israeli.
Kwa uwaga wanaingia. Kwa wafanyakazi kama 100,000 hivi hawajafanyaje, hawajaingia kule. Kwa hiyo na malipo yao pia vile vile hawajalipwa hayo malipo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Netanyahu akawa amempigia simu huyu rais wa Umoja wa Kiarabu kumuomba kuwa tunaomba, yani anaomba msaada asaidiwe. Na katika hivyo anavyoomba kusaidiwa, ni kitu gani anachoomba kusaidiwa? Anaomba asaidiwe kulipa ile fedha, lakini pia vile vile asaidiwe kuijenga nini? Kuijenga Gaza. Kwa hiyo sasa dhihaka ambayo Waarabu wamemfanyia au Mohammed bin Zayed ambaye ni mfalme wa nini, ni rais wa zile falme za Kiarabu, amemwambia aende akamuombe Zelensky hela.
Zelensky.
Zelensky.
Ha? Aende tena kwa
Aende akamwambie Zelensky ampe hela.
Yaani ni kwa sababu gani aliamua kumpa jibu gumu kama hilo?
Sawa, jibu hilo ni gumu kwa sababu na kweli ni jibu gumu. Amemwambia nenda ukamuombe Zelensky hela kwa sababu Zelensky ana hela nyingi ambazo amepewa kwenye vita. Kwa hiyo hii vita ambavyo vinaendelea pale, si amepewa watu Marekani wamempa hela, Ulaya wamempa hela, nchi mbalimbali za Ulaya, Umoja wa Ulaya wamempa Zelensky hela.
Yeah.
Kwa ndio maana hasa ya hiyo kusema nenda ukamuombe Zelensky fedha za kukusaidia katika mambo wewe unayoyahitaji au katika vitu unavyovihitaji.
Sasa mimi nina swali hapo la kizushi kwamba Benjamin Netanyahu anapigana na Waarabu ambao ni Hamas. Sawa? Lakini anasapotiwa na wazungu na ameharibu kwa kiasi kikubwa mali za Waarabu wenyewe. Why aende kuwaomba Waarabu wamsaidie? Kwa nini asinge kwenda kumuomba labda Marekani au Mwingereza au Mfaransa ambao wao ni washirika wao kulingana na ule umoja wao wa nini ule wanauita
Wa Umoja wa Ulaya.
Umoja wa Ulaya. Kwa nini asingeenda kuomba hao watu wamsaidie kulipa hayo madeni na kujenga miundombinu ambao ameharibu kwenye vita na ameenda kuomba Waarabu wenyewe? Yeye alikuwa anafikiria nini?
Sasa unajua hao Waarabu ni marafiki zao.
Yeah.
Na ndio maana kwa sababu unapoongelea umoja wa Waarabu au nchi za Kiarabu, hawa sio kuwa hawana mahusiano na Israeli.
Yeah.
Wana mahusiano mazuri tu na Israeli. Lakini pia vile vile wana mahusiano mazuri na nani? Na Marekani pia.
Yeah.
Ila kuna watu baadhi ambao wao wamejitambua, hawakutaka urafiki wa kinafiki. Ndo kama sasa watu kama wakina Irani hawa, umeona watu kama wakina Palestina, ndo hawa hivyo. Lakini hasa kwa namna mambo yanavyoenda, watu washaanza kumuona Netanyahu kichwa ni kibaya. Washaanza kumuona waziri mkuu wa Israeli ana kichwa mbaya.
Yaani kichaka pewa lungu.
Kwa hata wale marafiki zake sasa na wao pia vile vile huwa hawamuelewi katika maamuzi yake.
Yeah.
Maana kwa sababu Marekani si ndo rafiki yake mkubwa. Lakini Marekani huyu ndo anamwambia kuwa acha vita, acha kupigana. Lakini Netanyahu ameacha vita?
Hapana.
No, anaendelea kufanya nini?
Kupigana.
Anaendelea kupigana. Kwa hiyo Waarabu wamemwambia ukitaka tukusaidie ni lazima kupatikane amani kati yako wewe na kule wa Palestina.
Alafu kuna proposal ambayo Umoja wa Mataifa uliwahi kuitoa ili kuwe na amani pale, lazima kuwe na kitu kinajulikana kama two state solution. Two state solution ni nini? Kwa maana kuwa Palestina iwe ni taifa linalojitegemea na Israeli pia liwe ni taifa linalojitegemea ambalo hawaingiliani. Lakini leo hii ukiangalia hata Gaza tu penyewe pale maji yanatoka Israeli, umeme unatoka Israeli, barabara ni kutokea Israeli, chakula ni lazima kipitie wapi? Israeli, kama sio Misri, kwa sababu wana mipaka miwili kati ya taifa la Israeli na Misri. Kwa wameibana kuipa stress, alafu pia vile vile wakawanyima chakula hawa watu wa Palestina. Kwa ndio maana sasa unaona mambo yanaongereka kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa huyu rais ambaye ni rais wa Falme za Kiarabu, Mohammed bin Zayed, alipoombwa kuwa asaidie au alipoombwa msaada pia wa kujenga maeneo ambayo vita vimeathiri, alichomwambia Netanyahu, amemwambia nenda ukamuombe Zelensky kwa sababu yeye ana hela nyingi. Sio kwamba watu hawajui, watu wanajua Zelensky yule jambazi, wanajua Zelensky yule mwizi, wanajua Zelensky ni kibaka yule, umeona, Myahudi wa michongo michongo, fedha kapewa nyingi, hizo fedha hazijulikani ziko wapi. Ndio maana wanamdhihaki sasa hawa Waarabu wanamwambia nenda ukamuombe nani? Ukamuombe Zelensky, kwa sababu pia hawa Wayahudi walikuwepo pale wakiwa wanapigana na nani? Na Putin.
Okay, kama nitakosea nitaomba unisahihishe. Kipindi cha nyuma tulisikia kitu kimoja kwamba Marekani ilitaka kusitisha misaada ya kivita kule Ukraine. Sawa? Na sasa hivi tumeona kabisa kwamba Marekani anamzuia Israeli kupigana vita. Umeona? Kwa maana umeona hii ngoma ni ngumu, si ndio?
Ngoma nzito.
Hii ngoma ni nzito. Kama alidiriki kusubutu kumzuia Ukraine, yani kumzuilia misaada ya kivita, na amediriki kusubutu tena kumzuia Israeli asipambane. Na moja kwa moja mimi nadhani anaweza akazuia hata misaada ya kivita isiende. Na mpaka sasa hivi huyu Israeli anaomba misaada ya kulipa miundombinu ambayo ameiharibu na nini. Hivi endapo huyu Marekani akizuia misaada ya kivita kule Israeli, je, anaweza akajitegemea binafsi?
Hawezi kwanza kuzuia hiyo misaada. Hiyo misaada ambayo ni kumuwezesha au kufacilitate vile vita, Marekani hawezi. Huo ni unafiki tu. Marekani siku zote wewe usimuamini. Hata akikwambia usimuamini. Marekani hata kama ni mchana akikwambia jua linawaka, toka kajihakikishie wewe mwenyewe. Hiyo hawezi kufanya nini? Hawezi kuzuia. Kule Ukraine alizuia, alisema ni maana wakati anakuja kusupport Israeli, alisema huu ndio utakuwa msaada wangu wa mwisho kwa nani? Kwa Ukraine, kwa sababu Marekani kulikuwa na pressure kubwa. Marekani uchumi umeanguka, Marekani uchumi umeshuka, na kushuka kwa uchumi ni kwa sababu Marekani anaacha vitu vya msingi kusaidia taifa lake kule Marekani, anaenda kufadhili vita, na hivi vita vyenyewe anavyoenda kuvifadhili ni vita haramu hivi, ni vita ambavyo havina matokeo. Ndio maana akawa anasema vile. Sasa maisha yako yote Marekani kumwacha Mwisraeli au kumwacha Myahudi, hiyo ni ndoto. Sahau. Miaka yote Marekani amekuwa akisaidia taifa la Israeli. Kwa Marekani hiki anachokiongea, by the way, sio serikali ya Marekani. Unakuta mambo mengi anayoyaongea ni rais wa Marekani. Kuna tofauti kati ya rais wa Marekani na serikali ya nini ya Marekani. Utakumbuka wakati vita vimeanza pale nchini Ukraine, huyu Joe Biden wakati mauaji yametokea kule Bucha, huyu Joe Biden alisema kuwa Putin ni mnyama, hafai kusalia madarakani. Putin naye aliposikia ile kauli yeye haongeagi. Unajua ni kawaida ya mtakatifu huwa haongei, maneno machache kazi kubwa zaidi.
Kazi kubwa.
Kwa hiyo huwa haongei. Yeye alichokifanya akavuta zile faili zote za operation ambazo ni operation haramu ambazo Marekani amekuwa akizifanya. Baada ya tu ya vile kusema ataziweka mezani, ndio tukasikia sasa Washington wanasema kuwa ile kauli haikuwa kauli ya taifa la Marekani.
Alitaja nani hiyo kauli?
Hiyo kauli wanasema ilikuwa ni kauli ya Rais Biden. Kwa hiyo isichukuliwe kama ni serikali ya Marekani imeongea. Kwa mambo mengi unaona huyu Biden anasema oh, sijui Netanyahu asitishe vita, ni ya kwake mwenyewe, sio ya serikali.
I see. Kwa kuna mambo mengi yanaendelea kule kwenye ukanda wa Gaza. Sasa kama vita itaisha, kwa tangu imeanza mpaka hapa ilipo na miundombinu ilivyoharibika, inaweza ikagharimu kiasi gani, muda kiasi gani, au shilingi ngapi kurudisha hali yake ya kawaida?
Ni pesa nyingi sana. Hatuwezi kukadiria, lakini ni pesa nyingi mno.
Kwa sababu unajua kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Umeelewa? Na hiyo pesa pia, je, itatoka wapi? Ndio maana hivi ameanza kuwaomba Waarabu wasaidie kujenga. Ndio maana na wao wanamwambia kamuombe Zelensky, kwa sababu wewe mwanzo kabisa ulijua kabisa naenda kubomoa. Sasa hivi unaanza kutuomba ili tuende tukanini. Haya, tumekuambia hapa lazima amani ipatikane, tuwe na kitu kinajulikana two state solution. Hautaki. Wewe alafu unatuomba sasa hivi. Ndio maana akaambiwa nenda ukamuombe nani? Ukamuombe hizo hela nani? Zelensky.
Nina swali jingine. Endapo Netanyahu ataondoka madarakani, kiongozi ambaye atakuja anaweza akakubaliana na matakwa ya hawa wanaotaka state solution, two state solution?
Kwanza pale pale ndani kuna watu wanahitaji pale pale ndani ya Israeli.
Yeah. Israel.
Kuna watu wanahitaji kwa sababu pale kuna vyama mbalimbali. Na hivi vyama, kuna vyama vingine vinataka hiyo two state solution. Lakini two state solution inakuja na masharti nyuma yake, ambayo masharti haya wakati mwingine Israeli hataki na wakati mwingine Wapalestina hawataki. Kwa sababu Wapalestina wanasema ili tuweze kuwa taifa huru tunahitaji wale wakimbizi ambao wako nje ya nini ya Palestina waweze kurudi nyumbani. Hiyo ni hofu kwa Israeli kwa sababu wale ni wengi. Kwa wanahisi watafanyeje? Watamezwa. Lakini kuna watu wengine pale pale wanapendekeza one state solution. Yani tuwe na taifa moja la Israeli lenye jamii mbili. Umeona? Yani mpaka yote ile Palestina yote iwe ni Israeli, lakini yenye jamii ngapi? Mbili. Yani Wayahudi na hawa Waarabu ambao ni Wapalestina. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo hasa watu wanakuwa na nini? Wanakuwa na hofu, na lenyewe hili bado linakuwa halikubaliki upande wa Palestina, kwa sababu wanasema hawa watatufuta sisi, kwa kizazi chetu kitakuwa hakipo, miaka ijayo itakuwa inajulikana ni taifa la nini? Taifa la Israeli. Kwa kiongozi atakayekuja aangalie zaidi diplomasia kuliko kuangalia ubabe. Walikuwa na kiongozi kabla Netanyahu alikuwa waziri mkuu, aka step down, akaingia bwana mmoja anaitwa Naftali Bennett. Naftali Bennett alikuwa anaamini zaidi katika diplomasia. Baada ya Naftali Bennett, Wayahudi wao wenyewe wakasema ili taifa linahitaji mtu ambaye ni nini? Ni mtu mgumu.
Mgumu, mkorofi.
Mtu mkorofi, yes, hiyo ndo kauli nzuri, mtu mkorofi, ili taifa la Israeli lisidharauliwe, ili liendelee kuheshimika. Lakini matokeo yake ndo hayo unayoyaona. Mtu mkorofi mwenyewe ndo huyo.
Sawa. Juzi hawa Waisraeli walifanya shambulio la bomu, wakamuua mmoja kati ya viongozi wa Hamas.
Anaitwa Saleh Arouri.
Sawa.
Ehe.
Na tumeona jinsi ambavyo Hamas wamereact, namna ambavyo wanataka kulipiza kisasi juu ya kiongozi wao. Lakini hapo hapo tumeona hawa hawa wanajeshi wa Israeli wameshambulia sana kule upande wa Gaza, Palestina, na wameua wanajeshi wengi, wameteketeza familia nyingi, miundombinu imeharibika. Sasa kulingana na ile kauli ambao walisema hawa Hamas kwamba wanahitaji kulipiza kisasi juu ya kifo cha kiongozi wao, na tayari kuna maelfu ya raia wao wamefariki na wale ndugu waliobaki. Sasa mimi nataka niulize kwamba je, diplomasia inaweza ikazuia hasira za hawa majamaa?
Ndiyo, inaweza kuzuia kwa sababu wao wana masharti yao.
Yeah.
Kuwa ili vita visipigane, ili tuache vita, masharti ni haya hapa. Manake Myahudi akiyafuata haina shida. Masharti mojawapo ni wapewe wale mateka. Mateka wao wote warudishwe upande huu. Alafu kingine, hivi vita visije vikapiganwa tena, visije vikasikika tena. Sio ile ya kubadilishana wafungwa, huyu anatoa wafungwa 100, yule anatoa wafungwa 50. Hiyo hawaitaki. Kwa sababu pale Israeli wana mateka pale kama zaidi ya 6,000 mateka wa Kipalestina. Alafu wao huku hawa wa Palestina wao wana mateka sidhani kama wanafika hata 300. Umeona? Kwa hiyo wanataka yani wakiwaachilia wamewaachilia. Umeelewa? Kwa hiyo wanaweza kufanya hivyo, lakini hii walitaka kumuonyesha Myahudi kuwa sisi sio watu wa kuchezea. Sisi sio watu wa mchezo. Mimi nikushukuru sana.
Bado nina swali moja ticha. Haleluya. Sasa endapo mgogoro wa Hamas na Israeli kama ukitulia kimya kabisa ukaisha, Wale washirika wengine wale ambao walikuwa na support Hamas na wao watatulia au wao Watatulia?
Watatulia. Kwani wameliamsha kwa sababu gani? Si mshirika wao wameshambuliwa. Wameliamsha kwa sababu mshirika wao kule ana nini? Yuko kwenye vita. Ndio maana wameliamsha.
Okay.
Na ndio maana unakuta hata wao wazee wa Yemen walikuwa wanashambulia zile meli za Israeli, walisema hatutaacha mpaka Israeli waondoke kule nini Gaza, waache kuua watu kule Gaza. Kwa hiyo it means watatulia. Maana si ni washirika iko hivyo.
Kitu gani kingine ambacho sisi hatukijui kuhusu pale Gaza na Israel?
Nitakuja kuongea wakati mwingine. Ukija kunioje nitakuja kuongea wakati mwingine.
Okay. Jamani, tuko na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Asante sana, karibu sana. Usiache kusubscribe channel yetu pendwa ya Ukuu wa Mwafrika. Asante.